Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Hawa ni wananchi wa kijiji cha Moita waliohudhuria kikao cha mkuu wa wilaya kilichofanyika katika kijiji cha Moita. Kikao hiki kililenga kutatua changamoto ya mgogoro wa ardhi ya malisho unaodaiwa kuuzwa bila kufuata taratibu. Mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Festo Shemu Kiswaga amesema eneo la ekari 7548.86 amelifuta kwani eneo hilo lilivamiwa kinyume na taratibu. Jembe la busara amelifuta na halitambui tena. Mkuu wa wilaya amesema amevifuta viwanja 183 zilizokatwa bila kufuata taratibu zinazohitajika.
Eneo la ekari 7548.86 hilo kwa kuwa watu wamevamia hilo, mimi sikubaliani nalo, na ndio maana nikamwambia hivi sasa, kuanzia sasa hivi nimemwambia ofisini, lile jembe la pili ambalo ndilo linazaa ekari 7548.86 nimelifuta rasmi. Kwa hiyo mnisikilize. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, maana yake ni kwamba nisije nikamuona na wananchi na wakabidhi lilo eneo, kwa sababu hilo eneo lina affect malisho ya wananchi wengi sana kwenye kata ya Moita. Kwa hiyo kuanzia leo mimi, nisikilizeni, kuanzia leo mimi Festo Shemu Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, nafuta rasmi jembe linaloitwa jembe la busara, lilikuwa ni la wizi. Ni wizi. Kwa hiyo asije akajitokeza mtu yeyote ambaye atasema ana shamba kule, ambaye atasema na kiwanja kule, ambaye atasema na haki kule. Ni marufuku eneo hilo, kwa sababu eneo hilo ni kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Mnanielewa? Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na wenyeviti wa vitongoji wote, mfahamu kwamba katika historia ya jembe la busara halipo. Jembe la busara limefutwa rasmi kuanzia leo. Nisije nikasikia jembe la busara tena, nisije nikasikia mtu anazungumzia mgogoro huo tena. Na watu walioko mule ambao wamejenga mule waondolewe mara moja. Ninawapa wiki moja peke yake ahamishe huyo mtu aondoke sehemu nyingine, maana eneo la malisho ambalo linalalamikiwa ni mali ya wananchi wote. Sawa? Kwa hiyo nafuta rasmi jembe lililokuwa linaitwa jembe la busara. Ni marufuku mtu yoyote kuweka jembe hilo tena. Sawa sawa? Hilo nimeshamaliza. La pili ni kuhusu viwanja 183. Kuna kikao kilikaa ambacho ni ajenda namba 4 inaeleza kwamba kutenga eneo la viwanja. Ajenda hii wananchi walichangia ajenda hii kwa muda mfupi kuwa tutabaki kutengewa eneo la viwanja hivyo. Kamati ya kudumu ya jamii wafike eneo husika na kubaini eneo tayari la kugawa na mapato yatokanayo yapatikane yafanye kazi ya kujenga ofisi ya kijiji. Sawa? Kwa hiyo nyinyi ambao mlikuwa mnajadili hii kikao, hii kikao kilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2001. Sawa?
Unaona? 2021. Haya, kuna mtu anaitwa, ngoja, kuna mtu anaitwa Longinyo Semetei, yuko wapi? Hayupo. Kwa hiyo hayupo. Haya, kuna mtu anakuja, wewe nyamaza tu mwenyekiti, tulia tu. Kuna mtu anaitwa Sadoki Lembairati. Saloniki. Yuko wapi? Njoo. Njoo uje. Sadoki yuko wapi? Njoo. Njoo hapa.
Mwacheni aje.
Saloniki Lembairati yuko wapi? Ameenda kujificha hapa tu. Simlete, kamateni leteni. Eh? Haya. Lumuiko Yaro. Ameshafariki. Haya, Semetei Melakiti. Semetei Melatiki. Yuko wapi? Sasa mwenyekiti, hao hapa si ndio walioshiriki? Sasa mbona hawaji? Haya. Diwani alishiriki, si ndio? Ngoja kwanza.
Kwa wilaya, tusikilize na sisi kuambia hizo viwanja vikoje.
Wewe jina lako nani? Jina lako nani? Prosper?
Nani ameweka?
Hajaje.
Hakuna kiwanja. Hakuna kiwanja. Mheshimiwa DC, mimi najua fululu yote iko kiwanja.
Haya, sikia. Subiri.
Naongea ukweli.
Haya, Matayo Ngelimoti. Matayo.
Mheshimiwa DC, hakuna kiwanja.
Matayo. Matayo.
Hakuna kiwanja.
Haya, karibu bwana Matayo.
Kwa ajili ya kuchangia.
Wewe ulisaini hapa kwamba
Tumetoa kwa ajili ya kuchangia.
wanakijiji wamefanya nini? Wagawiwe viwanja.
Ndio.
Ulikuwepo? Wewe una kiwanja?
Na kiwanja 200,000.
Ulilipa shilingi ngapi? Ulipa kwa nani?
Ofisi ya kijiji.
Kwa nani sasa?
Kwa mtendaji.
Una risiti?
Ndio.
Ipo hapo. Watu 10 hawapo. Sasa mbona hawaji? Haya, Elisha Isaya. Elisha Isaya. Elisha Isaya sio hapa. Haya. Hii ni majanga haya. Elisha Isaya, hebu niambie kuhusu mgogoro. Ukaamua nini? Niwa. Lakini mimi kwa sababu sio mtu wa ardhi, naomba nimkaribishe afisa ardhi anayepima aje aitambue hii document. Karibu. Komasha au waziri. Njoni wote hapa. Bwana, wananchi kuna hati hapa ambao bila shaka wakati ilitengenezwa mwaka gani mwenyekiti? 2021. Nitaka nijue hii ramani iko ofisini kwako? Isome vizuri. Waambie na waandishi wa habari hapa.
Mkuu wa wilaya, hii ni demarcation of plots at Moita Bwawani, Monduli District, Arusha Region. Ninavyoiona, huu ni mpango ambao uliwekwa wa viwanja katika eneo la hiki kijiji cha Moita Bwawani.
Na mpango huu sio kwamba umeshafika, ni hatua huko kwenye hatua ya kijiji. Kwenye hatua ya kijiji ambapo sasa kama wakikubaliana watu kwa pamoja, labda kama mkutano mkuu ukiridhia hii, inaweza ukapimwa ikawa approved, kila mtu akapata, afu mkutano mkuu kaja ukagawa hivi viwanja. Kwa hiyo ni mpango tu, kwa mpaka sasa ni mpango. Ni mpango wa viwanja.
Kwa maana yake ni kwamba wewe hutambui, maana yake ndio tutaka kusema au unautambua?
Huu mpango uko kijijini bado hujafika kwetu mkuu.
Kwa hiyo hutambui.
Tutambue.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wananchi wa Moita kwa ujumla, kimsingi tumekuwa tunapokea migogoro kutoka kwenye kata hii ya Moita, hususan kijiji hiki cha Moita Bwawani. Migogoro hiyo imekuwa imegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la
I say nitakutoa sasa hivi hapa.
kwanza lilikuwa ni eneo la malisho, eneo la pili lilikuwa ni eneo la viwanja.
Wewe weka hapo.
Mheshimiwa DC, kwa hatua za mwanzo kabisa kuhusiana na hii ramani,
Kaa hapo mheshimiwa diwani.
ofisi tuliandika barua kama ofisi ya ardhi kutoa maelekezo kuhusiana na taratibu zile ambazo walizitumia kwenye upimaji wa hivi viwanja. Kwenye barua ile tulielekeza kwamba kuna mapungufu ambayo waliyafanya kama serikali ya kijiji katika kufanya demarcation au kuandaa mpango huu wa viwanja. Na katika maelekezo yale tulielekeza kwamba katika hatua hizo za upimaji sasa lazima ule mpango wao huu ambao wameuwasilisha kwanza uende upate ridhaa ya halmashauri ya kijiji, kisha mkutano mkuu wa kijiji. Lakini sambamba na hilo, hatua hizo zikishakamilika, ilitakiwa mpango huu uje halmashauri upate ridhaa au kibali kutoka kwa mpima wa ardhi wa wilaya. Kwa maelezo haya sasa ambayo tuliyatoa kwenye barua pamoja na sasa, tukasema kwamba mpango huu kwa sababu ulishapita, kwa sababu baada ya hatua hizo waliwasilisha zile nyaraka, na nafikiri sio mkuu wa wilaya wa kwanza kuja kusuluhisha mgogoro huu. Hii ni awamu ya tatu tunakuja na mkuu wa wilaya kuja kusuluhisha mgogoro huu. Na katika hatua hizo tulikuja kama wataalamu sasa kuja kuangalia viwanja hivi ambavyo vimepimwa kwamba vina madhara gani, kwa sababu ilikuwa malalamiko yao kuhusiana na eneo la bwawa. Vina madhara gani kwenye eneo lile la bwawa pamoja na malisho. Na tuliandika mapendekezo. Miongoni mwa mapendekezo ambayo tuliyatoa, kwanza tulieleza kuhusiana na hivi viwanja, mahusiano yake na eneo lile la bwawa. Akaweka comment mtu wa RUWASA kwamba yeye anaonaje hivi viwanja vina madhara gani kwenye bwawa. Nafikiri barua ipo wazi. Baada ya hapo tukatoa maelekezo hatua ambazo sasa serikali ya kijiji ipitie sasa, kwa sababu pia muelewe wananchi kwamba pamoja na sisi tumekuja hapa, mimi ni mtaalamu, ni afisa ardhi, leo nipo, kesho sipo. Mkuu wa wilaya nafikiri tulianza naye si ambaye tuko naye hapa leo. Maamuzi yote ya serikali za mitaa yanaamuliwa na mikutano mikuu ya nini? Ya vijiji. Sisi ni watekelezaji wa maamuzi yenu ya mikutano ile ya nini? Ya vijiji. Changamoto kubwa ni kwamba mkizozana nyinyi huku mnakuwa hamna maamuzi ya kauli moja, mtatupa changamoto sisi watekelezaji. Aidha nitakuwa upande huu au upande huu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo sisi mtatuepusha na lawama zenu kuwa upande wowote ule katika kutekeleza. Kwa hiyo niseme tu kujibu swali la DC ni kwamba mchoro huu ulishawahi kuwasilishwa kama mgogoro na tuliandika barua ya maelekezo kwamba nini kifanyike kutokana na dosari hizo ambazo nimezitoa kwenye upimaji wa viwanja, na nafikiri serikali ya kijiji inafahamu na barua yetu ile iko wazi. Asante sana.
Haya. Kwa hiyo ndugu zangu, na ndio chanzo cha mgogoro, kwa sababu hawa watu wa ardhi, wao kama kitu kiko sahihi na process, ndio maana ukitaka kiwanja, kwa mfano kama mimi na eneo labda eka 100 hapa za shamba, si ndio? Nikitaka hilo shamba nipate hati ambayo naenda kwenda kukopea benki, siwezi kumruka waziri, siwezi kumruka komasho.
Kwa sababu wale wakishatoa zile taratibu, ukishapata ile hati ndio inakuwa halali. Kwa utaratibu huu kwanza huwezi kupata hati. Umeelewa? Kwa sababu mmekata utaratibu ambao uko wa serikali, mmeanza wa kwenu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, maana yake ni kwamba kama mimi washauri wangu ni watu wa ardhi, kama wamekataa mchoro huu kwamba haujafuata taratibu, tukianza kujadiliana hapa sasa, unajua tulikaa, ilikuwa ni jukumu la mtendaji. Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Aliyekuwepo hapa yuko wapi? Njoo. Yuko wapi? Sinasikia yuko hapa hapa. Kilimatinde, mtendaji wa Kilimatinde yuko wapi? Njoo.
Maana mchoro imetoka mimi sipo.
Kwa hiyo ulimshauri, ulimwambiaje?
Kwamba swala la viwanja, kumiliki viwanja inatakiwa maafisa ardhi wajue taratibu za kufuata ili upate hati miliki ya viwanja.
Haya, mwenyekiti ulio katibu vyeo uliofuata. Nakushukuru.
Bahati mbaya aliyefuata sio huyu. Na maana kwamba kuna mwingine baada ya mimi kuondoka, huyu ndio kamfuata yule aliyeondoka.
Okay, sawa, lakini tutamfuata hata huko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio jukumu, nisikilize mwenyekiti. Unajua ukinichanganya ndio maana tunasema hivi, kila jukumu nalofanya. Unajua mwenyekiti ni sawa tu na DC. Wewe hakuna ambacho hakikuhusu. Kwa mujibu wa maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ukiwa kwenye wilaya, mtu ameugua kichaa ni wewe. Mtu kadondoka hapo ni wewe. Mtu anaenda kutambika ni wewe. Mtu yuko kanisani anahubiri ni wewe. Kwa hiyo hata kwenye kijiji, mtendaji wa kijiji ni kila kitu, ndio waziri wa kila kitu. Umeelewa? Kukamata watu ni wewe. Sasa kama na sisi viongozi ambao tusijiingize kufanya maamuzi kama hatujakubaliana na watendaji. Huyu mtendaji angekuja akasema kwamba DC, mimi nilimshauri mzigo ungeenda kwake, tungeshughulika na yeye, kwa sababu kazi yake kubwa. Wako wenye viti, kwa sababu wenye viti wengine wanakuwa wamechaguliwa na wananchi, wanaanza kusema mimi ni bosi kwa sababu nimechaguliwa na wananchi. Lakini unachaguliwa na wananchi, lakini utekelezaji wa kazi zako unatakiwa ufuate taratibu, kanuni, sheria na nini, na wananchi wanataka nini. Sawa sawa. Huwezi kujibebea majukumu ambayo ni ya wananchi. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mmeiona, haitaki kuonea mtu. Kila mtu atabeba msalaba wake. Haiwezekani sasa huu mchoro hata aliyechora hajulikani sasa. Maana michoro ya namna hii inakuwa na signature hapa. Kwa alienda mtu mjini kama sijui ni nani sasa, alienda mjini akasema nicholee hapa. Lakini kingine subiri. Na ndio maana kwanza ilitakiwa katika percentage inayolipwa na wananchi humu, ingekuwa mchoro ungefuata taratibu, halmashauri na serikali ingepata percentage yake. Kwa hiyo sasa kutokana na kwamba wananchi wenyewe sawa, wenyewe wananchi hajui taratibu. Mmechukua zile pesa, nasikia mlikuwa mmeweka mfukoni. Kwa mujibu wa sheria pesa yoyote inabidi iende benki. Sawa? Sasa wewe unaenda kulipia pesa nyumbani kwa mtu, jamani, lazima msudie tena hicho kitu. Au ofisini anakwambia, namuuliza haya aliyenunua akasema kwamba hakuna risiti, hakuna nini. Sasa tutajuaje kama hizo pesa kweli zinaenda kufanya kazi? Kwa hiyo lazima utaratibu ufuate. Ukiona umegawa, mwenyekiti nisikilize. Ukiona umegawa alafu mmekubaliana na wananchi kama hivi, mimi ningekuja kufanya nini? Kwanza nisingejua. Si ndio? Sasa ikitokea tatizo ndio inakuja shughuli hapo sasa, kanuni zilifuatwa. Si mnanielewa? Wananchi wote Moita Bwawani na watu wengine, na hii inatoa somo kwa viongozi wote. Sasa ni kweli kwamba kwa habari nilizozipata inaonekana ni kweli wananchi katika kunani walishirikishwa. Lakini sasa baada ya kuwa wameshirikishwa, wao wakaamua kufanya yao bila kufuata taratibu, sasa ziweje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa ufupi, ili tumalize, maana tusimalize utamu, ni kwamba leo napokuja huku ni wasiana na mheshimiwa mbunge. Kama mbunge naenda Moita.
Akasema bwana, isingekuwa nina mambo mengi ningekuja na mimi, lakini nimeitwa na kuna mkutano wa nani Nanja. Akasema naomba uniwakilishie. Lakini maelezo aliyoniambia kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan hataki migogoro ya ardhi, hapendi wezi na wauzaji wa ardhi za wananchi. Sasa na maamuzi yangu nayoenda kufanya, sawa. Lakini kabla ya kumaliza haya maamuzi haya ambayo mliyofanya, mimi kama DC, sawa, baada ya kuwa nimesoma mchezo mzima, lakini maelekezo ya mwisho sasa nataka nitoe. Viwanja 183, sawa, umenielewa? Viwanja 183 navyo navifuta. Kwa hiyo nisikilizeni. Nisikilizeni. Kama mna nia, nisikilizeni. Kama mna nia sasa, afisa ardhi njoo. Afisa ardhi njoo, afisa ardhi njoo. Waziri njoo na mwenzako mpima. Uje hapa, uje hapa mheshimiwa. Komasho. Komasho. Komasho yuko wapi? Kwa hiyo kuanzia leo tarehe ngapi leo?
29.
Kuanzia leo, njoo hapa. Kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa kwanza, sawa, mpaka kati ya kijiji na malisho utaendelea kuwa lile jembe la kwanza ili hapa linalopakana kabisa nyuma ya serikali ya kijiji na bwawa hilo lilindwe, sawa sawa, kwa sababu nimeshafuta viwanja hivyo vyote kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu na sheria, kwanza za kupokea hela, lakini pili za halmashauri, ili kusudi wananchi hawa pesa yao walioitoa ije kuwa na thamani baadaye. Baada ya kuwa nimefuta sasa utaratibu kama kijiji sasa, kama kijiji kinataka kupima au kutafuta viwanja, basi utaratibu ufanyike kupitia afisa ardhi huyu hapa na hawa hapa. Hawa ni wasomi wabobezi kwenye masuala ya viwanja, kusudi kama unalipa 200,000 percentage ya serikali ipatikane, sawa sawa, sio zote ziingie kwenye mifukoni mwa watu, umeelewa? Kwa hiyo kuanzia leo mtaniambia ni lini mtaanza. Viwanja hivi nimevifuta hivi hapa, hivi nimevifuta rasmi hivi hapa, havipo.
Pamoja na maamuzi ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kijiji cha Moita Mheshimiwa Bruno amesema ameonewa na kudai kuwa mkutano huu haukuwa sahihi kutoa maamuzi.
Haya maeneo viwanja 183 ni kweli uliviuza kwa watu mbalimbali?
Kuuza kwa nani? Sijauza.
Kwa nini mkuu wa wilaya atoe maamuzi kwamba
Mimi siongei chochote baba. Siwezi kuongea chochote.
na unaona kama umeonewa?
Nimeonewa.
Unadhani huenda umeonewa? Kwa nini umeonewa kwenye nini labda?
Wewe ongea na huyu.
Yaani wewe kama wewe umeonewa kwenye eneo gani?
Nimeonewa. Kwanza sikiliza tu, nisikilize.
Ndio mheshimiwa.
Nimeonewa. Nimeonewa kwa sababu kwanza mkutano huu sio mkutano mkuu wa kijiji cha Moita Bwawani. Ni mkutano wa kata. Na mgogoro huu ni mgogoro wa kijiji. Na ardhi hii ni ardhi yetu.
Na DC hawezi kufuta.
Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu, DC hawezi kufuta. Ni maamuzi yetu ambayo tulikubaliana wote.
Kwa hiyo unapingana na DC kwa maana hiyo?
Sio kwamba napingana. Sio kwamba napingana, si kikao sahihi.
Yeye ana
Si kikao sahihi ya kutoa maamuzi.
Kwa hiyo DC ameingilia kwenye kikao ambacho
Kwa sababu kwanza ameingilia, haina jina. Kwanza nikuhakikishie tu kwamba ni vijiji vingine ndio viko hapa. Wanaolalamika ni Kilimatinde.
Huku baadhi ya wanakijiji wa Moita wakimshukuru mkuu wa wilaya wakisema kuwa mgogoro huu ulidumu kwa miaka mingi na sasa wamepata suluhu ama maamuzi ya kudumu.
Kwa majina yangu naitwa Luipa Meroi, Ni katibu wa CCM kata ya Moita. Mimi kwa alichoongea DC nashukuru. Mgogoro huu umeleta taharuki katika kijiji cha kata ya Moita, lakini namshukuru DC, hii tumemaliza, mgogoro huu umeisha.
Kuna watu wanapinga, wanasema hichi kikao hakina jina, kwa maana ya kwamba anayekuwa na mamlaka ya kufuta vijiji sio DC.
Ni kundi kidogo la watu. Kama sio DC, wao wamtafute mwingine basi. DC ameona kuna shida kubwa ya uuzaji wa ardhi, tena eneo la malisho. Tunashukuru DC, tunamshukuru sana. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea DC kama huyu.
Wengi wanasema kikao hakikuwa halali.
Kama sio halali, DC ameonaje kwamba document ni fake? Kama sio halali, DC ameonaje?
Mwenyekiti anadai kwamba mlikubaliana kwa pamoja hivyo yawe maeneo yauzwe na asingeweza kufanya hivyo.
Sio kweli.
Sio kweli. Na mimi kama katibu kata nilishampa barua ya kumuonya kuhusu uuzaji wa ardhi. Nina barua yake nimemuonya.
Wewe mzee,
Alafu pia mimi ni kiongozi wa mila na desturi. Kuhusu hii swala la mgogoro wa Moita, nashukuru Mungu. Huyu leo ameweza. Huyu leo ameweza. Tatizo la migogoro ya hapa ni swala la mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji pamoja na kundi lake analofanyaga hivyo. Na naamini itakuwa imeenda sawa.
Mwenyekiti anasema kwamba yani kwamba kama hakuna haki hivi kwamba hata mkuu wa wilaya hiki kikao hakikuwa sahihi na yeye hana mamlaka ya kufuta kijiji wala nini.
Kama anaona DC hajamfanyia haki, aende mahakamani.
Anadai kwamba huenda kuna mambo ya rushwa yanatembea.
Nani amepewa rushwa, DC au nani?
Sijajua
Akasema nani amempa DC rushwa na atoe ushahidi mahakamani. Tulichotaka wanaMoita ni hii. Huu mgogoro umeanza 2021 mpaka na leo hii. Tunashukuru Mungu. Na imekuwa desturi ya kila DC. Maisumba amekuja hapa, amekuwa na gumzo kwenye maamuzi. Nasari amekuja hapa, amekuwa na gumzo kwenye maamuzi. Huyu Kiswaga yuko hapa ametoa maamuzi. Hii ndio kitu tuliosubiri wanaMoita na imefika leo.
Wanasema maamuzi yaliyotoka sio ya watu wa hapa, yani sio watu wa Moita hapa, yani ni watu kutoka huko mbalimbali.
Mimi ni mzaliwa wa hapa.
Sia Mwita.
Mimi ni mzaliwa wa hapa.
Sia Mwita.
Mpaka sasa hivi bado naishi Moita. Kwa hiyo kama anasema wako watu, hebu akuambie ni wakina nani.
Ni kiongozi wa ukoo wa mila. Mimi ni wa hapa kijiji cha Moita, nimezaliwa mwaka 1975 hapa.
Haya maamuzi unasemaje sasa wewe?
Haya maamuzi ya DC ni nzuri kwa sababu amekuja kutuimarishia ulinzi ya maeneo ya mifugo ambayo tulikuwa tunaililia kila siku, kwa sababu sisi hatujui mambo mengine, ni kufuga ng'ombe, na hiyo eneo ilikuwa inamegwa na ikienda hatuna sehemu ya kulishia nini mifugo.
Kuna namna wanasema kuna kama rushwa imetembea hata hichi kikao hakikuwa halali. Hilo lina ukweli?
Nani anasema
Watu, baadhi ya watu wengine wakiwa wako upande mwingine.
hamna rushwa? Labda kama wanasema ile upande mwingine wanasema rushwa, labda wao wamezoea rushwa kwenda kuuza hii maeneo yetu.
Poleni sana.
Asante.
Nikiripoti kutoka Moita, mimi ni Abraham Yohana na hii ni Kopkop TV.